Nikamwambia labda kwani nimepinda? Nikamwambia sinyoki. Wakachukia. Sikio naamka, nilikuwa na kawaida naamkaga saa 10 naomba, alafu saa 11 nafanya mazoezi. Biblia inasema yanafaa kidogo mazoezi ya mwili.
Ndio, ndio.
Nazunguka zunguka uwanja. Siku nikashangaa hadi saa 2 sijaamka. Naamka nasikia watu, kuna mwembe huko pale nyumba nilikuwa napanga chumba cha nje. Watu karibia 60. Naona ndevu wamejaa. Nataka nitoke, labda subiri subiri. Naangalia chini hirizi 4 napata. Choma hirizi haina shida. Naona hawashangai. Nikamwambia Mungu nifanyeje washangae?
Wajue kwamba ninaye mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda, akiunguruma kwa malaya haiti malaya tena, anamwimbia Bwana. Alipounguruma kwa walevi walifarakana na makopo ya pombe.
Ndio.
Alipounguruma kwa wachawi walitupa uchawi chini. Yesu Kristo.
Amen.
Nikachukua, nilikuwa na kijiko changu cha zamani vile vya kujaza hivi. Kule ndani nikakajaza, nikaona wako nje wanasubiri, wanataka wakaniitie mganga. Kalivyojaa dakika 5 tu maji yanachemka, nikaenda niko ndani lakini namuiba bata kwa nje. We acha wacha wacha utakufa. Nilivyomweka nikasema ngoja ni test. Akigoma kunyonyoka, nyoya likiwa gumu kama chuma, leo nimekamatwa. Nikamweka. Kutoa nyoya la kwanza hilo, nikamwambia kule, nikamwambia subirini huko huko leo. Kia nani leo shughuli mnayo. Nikamnyonyolea kule kule ndani manyoya. Ili wasishangae, wasije wakaongopa. Nikatoka nje nikampasua mapande manne. Ile nyumba ilikuwa na vyumba vitatu, ipo mpaka leo. Na wote tulikuwa tumepanga tumeokoka. Nilijua hao wenzangu hii hapa haonji mtu hata nimwambie vipi. Nikamwambia jamani, wakaambia we ndio kwanza wanakemea. Jose usile, Jose usile. Nikamwambia wewe tulia wewe, hii nyama kama nyama zingine. Gawa mapande manne, la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Nikaagiza yale maji wanaita ya kandolo, ya nikatoboa mawili. Nikanyanyua mikono nikaambia Mungu nakushukuru kwa sababu wajinga ndio waliwao. Kwa mara ya kwanza nimekula bata Dar es Salaam, nimeletewa na mchawi. Alete tena siku nyingine. Wakanipa siku kadhaa. Enzi hizo sijaoa. Na miaka 22 kwenye ndoa. Jana nilikwambia nimeoa Mzaramo. Tunaserebuka na Yesu tu, hatuna shida.
Bwana apewe sifa, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tumempata Yesu anayetuliza bahari, anayetuliza maisha.
Ndio. Ndio.
Una hasara kubwa kama huna Yesu,
Ni kweli kabisa.
hasara kubwa.
Tusimame.